Naam, jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Sam TV. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription tuendelee kupashana, lakini kwa sasa hivi tuweze kuangazia yale ambayo yameweza kutoka mahakamani. Ni kwamba mahakama ya juu, ukipenda mahakama ya High Court, imeweza kuamuru kwamba Daktari Fred Matiang'i kesi yake iweze kutupiliwa kutoka mahakamani. Je, unajiuliza Daktari Fred Matiang'i alikuwa na kesi gani? Niweze kukupasha sasa hivi. Mnamo mwezi wa pili, Daktari Fred Matiang'i aliweza kutoa taarifa kwamba maafisa zaidi ya gari 5 waliweza kufahamia nyumbani kwake wakiwa na nia ya kuweza kumkamata. Habari hizo ambazo Daktari Fred Matiang'i aliweza kuzitoa pamoja na wakili wake ambaye ni Danstan Omari ziliweza kuchukulia DCI kuweza kuanzisha uchunguzi, ambapo tunakumbuka kwamba mnamo tarehe 7 Machi aliweza kujiwasilisha katika afisi za DCI kuweza kuandikisha taarifa, ila Daktari Fred Matiang'i akaweza kuzuiliwa kwa zaidi ya masaa 8, na ambapo tume ya DCI iliweza kutumanisha barua yake kuelekea kwa afisi ya DPP Noordin Haji kuweza kupitia ule ushahidi ambao waliweza kumpea, kisha kuweza kumfungulia Daktari Fred Matiang'i kesi. Lakini mpenzi mtazamaji, baada ya DPP Noordin Haji kuweza kuangalia ile kesi, aliweza kusema kwamba hapakukuwa na ushahidi wa kutosha kuweza kumfunga Daktari Fred Matiang'i pamoja na wakili wake, kwamba waliweza kutoa habari gushi kwamba maafisa zaidi ya gari 5 waliweza kufahamia kwake, na hivyo basi kuweza kuomba kesi iweze kutupiliwa mbali kutoka mahakamani. Mnamo tarehe 25 mwezi wa Aprili, mahakama imeweza kumuambia Daktari Fred Matiang'i kwamba sasa kile ambacho anafaa kufanya ni kuweza kusign agreement na serikali kuu pamoja na tume inayosimamia mashtaka hapa nchini ya DCI pamoja na ODPP ama ukipenda Office of Director of Prosecution, kama sijaweza kukosea kidogo, ili waweze ku sign agreement kwamba kesi hiyo imeweza kutolewa mahakamani. Sasa hivi Matiang'i ni mtu mwenye furaha baada ya mahakama kuweza kusema kwamba hana makosa yoyote ambayo yanamfaa kuweza kushtakiwa, kwani kiongozi huyo alikuwa amefanya mambo mazuri kipindi ambapo alikuwa mamlakani. Zidi kupiga subscription mpenzi mtazamaji, na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.